Mambo.
Poa.
Nipi habari ya penzi jipya?
Wewe uogopi?
Ah.
Mambo ni shante baba.
Ah.
Fanya mchezo nini bwana? Ninavyokuambia bwana kawaka.
Eh?
Sijui unanielewa?
Ndio.
Bwana, yani nikiinua mguu, baby vipi?
Eh.
Nikufanyia massage au?
Eh.
Nikikohoa, baby unataka ice cream au una kifua?
Eh.
Mambo unaulizwa muda wote.
Kijamba tu anakuuliza. Umeumia?
Vipi, umemisiai au?
Eh.
Au gesi?
Eh.
Yaani ule sio mchafu kwa damu kama wewe.
Mimi mchafu kwa damu Na ulivyokuwa unaniita sweet honey yote ilikuwaje?
Wewe mchafu kwa damu. Hivyo vionjo. Kwani wewe vionjo vijui.
Au vipi? Mm.
Yaani penzi jipya penzi paja, sio unanielewa?
Wewe unatujua sana, wewe utujui vizuri.
Nawajua, yani ninawajua.
Au vipi?
Yaani kama lile daftari mwenzako hajaanza hata kidogo kuandika.
Eh.
Wewe umeandika umekoroga mpaka ukurasa wa mwisho.
Ah.
Yaani umechafua chafua.
Acha wewe.
Fahamu mchezo nini?
Maneno yote yangu hayo.
Yaani kwanza ngoja ni yaani yule bwana kwanza anajua kukanyaga.
Unasemaje?
Yaani anakanyaga, wewe ulikuwa unanyata.
Hebu nisikilize kwanza. Hiyo mada ya kuja anakanyaga inakujaje?
Wewe vipi? Si umetaka nikuhadisie mwenyewe?
Vipo vya kunihadisia akisoma kwa kukanyaga. Na mimi kukanyaga ni kwa siwezi au kujibu na
Kumbe wa ovyo eh. Ulinisimamisha nini kama ulikuwa unataka kujua? Sasa ndo wazifu wake.
Acha upuuzi wewe.
Mwenzako anajua yani akikanyaga na kanyaga kweli. So wewe unanyata namna hii.
Unaendelea tena masuala ya kipuuzi. Hebu tukege.
Huyo kibiliti kishawaka. King'ang'a mmoja nimekushinda.
Sura kwa kisheti. Nyoko nyoko anakanyaga na kanyaga. Haya mambo ya kipuuzi hayo. Na ukome na sikusimamishi tena, nimekoma.